Sasa hivi Yanga tunaona ile pila biliani, pila kababu linaitwa, tunaliona lipo pale sasa hivi.
Hapo cha kwanza lazima ujue kutofautisha, sijui kama unaelewa, umeelewa. Sisi tuna profesa. Profesa lazima afundishe mambo kiprofesa. Ndio maana unakuta hata pasi zinavyopigwa zinapigwa pasi mpapaso, yani umeelewa. Huwezi ukalinganisha profesa na yule kocha Memkwa. Sijui kama unaelewa. Kocha hana vyeti, akai kwenye benchi, anakaa jukwani huyo kocha. Ndio maana sasa unakuta pila linaguswa, pila linapigwa, umeelewa. Alafu kitu kingine mtu lazima uelewe, mchagua jembe si mkulima. Kulukaluka kwa maharage ndo kuiva. Sijui kama unaelewa. Wewe unatoa mechi Dar es Salaam, unapeleka wapi huko Songea kwa Wangoni Migration, sijui unategemea nini? Sisi Yanga popote kambi. Afe nani aje nani aje nani. Taarifa hizi ziende kwa Simba. Simba yeye saizi achague uwanja. Akitupeleka Bunju, akitupeleka wapi, akitupeleka wapi, popote kambi. Hivyo moto ndo umewaka.
Kwa mwendelezo huu Yanga tuna labda ubingwa mwaka huu, tunasema tumpe Yanga mapema.
Ubingwa bosi, unavyozungumza kwanza, unavyotaja Yanga wewe na heshima kidogo, sijui kama unaelewa. Ubingwa wa Yanga upo pale pale. Moto ndo umewaka. Na hapo profesa, taarifa zilizopo kutoka ndani ya klabu bado hatuna muunganiko wa wachezaji, sijui kama unaelewa. Hatujafanya kambi, yani kambi ilikuwa sio ya kutosha, ile pre-season ilikuwa sio, yani ilikuwa sio ya kutosha. Wachezaji wametolewa huku huku huku, kwa hiyo bado hawajapata connection. Usione hivi magoli yanayopatikana hayo, bado wachezaji hawajatambuana kwamba nani kaa pale nani kaa pale. Huo ni muda tu mfupi. Na kuambiaje, tulia. Mwisho wa msimu utakuja kuniuliza tena. Ubingwa lazima tuchukue. Simba wao saizi wanaanza kutapatapa. Sio kama unaelewa. Leo wanashabikia huyu, kesho wanashabikia huyu. Walivyokuwa wapuuzi. Bongo Wazi, Makolo FC. Wewe umeshindwa kunifunga mimi kwa Mkapa, unategemea mtoto KMC hata kubalee hajabalee, aje anifunge mimi kule kwa Angoni Migration. Unataka nini? Gari ndio limewaka sasa. Ubingwa wa kwetu. We are Young Africans, umeona eh? Hata wewe unajiona hapa. Shughuli imeisha.
Lakini kuna mashabiki ambao wanazungumza kwamba Yanga huwa miaka yote kwamba wanaanza ligi wakiwa vizuri sana, lakini katikati ya ligi mambo yanaenda kuwa ndivyo sivyo.
Bosi, usiishi kwa kukalili, usiishi kwa historia. Hiyo unayozungumzia ilikuwa ni Yanga ya kina nani? Huyu bwana ilikuwa ni Yanga ya kina huyu nani huyu? Sapong. Ilikuwa Yanga ya kina Mayele, ilikuwa Simba ya kina Miquissone, ilikuwa Simba ya kina Chama. Zungumzia Simba hii mjomba. Simba ya kina Simba Yanga ya kina Mayele, Fiston. Yanga ya Feitoto, unamjua mtoto wa Kizanzibari na marashi huyo. Sio kama unaelewa. Yanga ya Litombo baba. Wewe unakuja unazungumzia mambo ya ajabu ajabu hapa. Ubingwa upo, ubingwa upo Jangwani. Lazima turejeshe ubingwa.
Mechi za mwanzoni kabisa tumeona hii mechi ya tatu. Wanasema baadhi ya wachambuzi lakini pia baadhi ya mashabiki wa timu tofauti tofauti ambazo pia wanashabikia vilabu vinavyocheza ligi kuu Tanzania wanazungumza kwamba Yanga kipindi cha kwanza wanakuwa na kasi sana, kipindi cha pili kama moto unakata hivi. Hii nadhani pia watu wameiona kipindi cha pili kwenye mechi ya leo ilikuwa hawakumiliki mpira kama ambavyo walimiliki kwenye kipindi cha kwanza. Hii unaionaje kwa wachezaji wa Yanga kukata moto kwenye kipindi cha pili?
Mimi cha kwanza sikubaliani na hiyo mambo. Usiniletee habari za mchambuzi. Hata wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza kuwa ni mchambuzi, unaangalia mpira. Ile ni plani ya mwalimu. Mwalimu ndo anawapanga, jamani, dakika kadhaa malizeni mchezo. Baada ya hapo chezeni hivi, chezeni hivi, chezeni hivi. Sasa kama na wachambuzi na wao wanataka kujifanya kuwa makocha, wakachukua ligi za daraja ya kwanza huko wafundishe kwamba jamani msikate moto, msikate moto. Tumekata moto lini? Tumecheza ngao ya hisani na Simba. Tulikata moto. Kama tumekata moto kwa nini tufunge? Mtu anakataje moto afu bado ana maintain ushindi wake pointi 3 anarudi nazo nyumbani? Utamwambiaje kwamba huyo mtu anakata moto? Safari ndio inaanza, ligi bado mbichi na leo nimekaa kileleni. Hayupo wa kunishusha. Sijui kama unaelewa, labda timu sijui itoke aje Maniu labda ndio atanishusha pale, lakini vinginevyo Tanzania hii nakuhakikishia ndugu mtangazaji, hayupo mtu wa kunifunga. Ije timu sijui toka wapi, waunganike wote. Yani hata kama Simba wachambue wachezaji wa wapi wa wapi wa wapi, hayupo kunifunga nakwambia.
Tumeona hamasa inazidi kuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi wote wa Yanga. Hamasa hii inachagizwa na nini hasa?
Hamasa bwana kwa wachezaji wa Yanga ipo pale pale. Sijui kama unaelewa. Toka msimu ya miaka ya huko nyuma, Yanga ni timu ya wananchi. Sijui kama Yanga ipo kwenye damu. Mtu akitoka hapa aende akashabikia sijui Makolo FC, akashabikia sijui Vizimbwanga ndio huko nini, anakuwa amejitoa tu ufahamu.
Makolo ndo wapi?
Makolo wanajijua ni ugumu tu wa maisha. Mtu anatoka anaanza kutangatanga sijui akashabikie nani nani. Njoo Yanga mzee. Yani Yanga ni burudani. Sisi Yanga tushinde, tusishinde. Na hisi ulikuwa unajua. Nyomi ipo pale pale, furaha ipo pale pale. Sijui kama unaelewa, lakini kwa mwaka huu, kwa msimu huu, oya, tusipochukua ubingwa, mchawi tutamtafuta.
Mchawi mtamtafuta.
Mchawi lazima tumtafute. Na uhakika wa 100%. Wewe Yanga
Kuingia kwa Manara pale pia kutakuwa kumeongeza hamasa kwa mashabiki.
kuingia kwa Manara pale, hamasa lazima iongezeke, umeelewa? Na management ya Yanga ina mpango naye, ndio maana wamefanyaje, wamemleta yule pale. Na Hivyo yeye ana kazi yake, wachezaji wana kazi yake, mashabiki tuna kazi yetu kama hivyo.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wana wasiwasi naye, bado hawakumwamini ile kweli kweli.
Hao ni mashabiki maandazi, umeelewa? Mtu anafanya kazi popote. Kwa nini walikuwa hawana wasiwasi na Senzo? Senzo katoka pale, amekuja pale. Yule watu lazima wahame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtu unapofika sehemu ya kazi lazima ufanye kazi kulingana na matakwa ya mwajiri. Amekuja pale lazima afanye kazi kulingana na matakwa ya Yanga, timu kubwa, timu ya wananchi. Naye alikiri mbele ya waandishi wa habari kwamba yule alikuwa ni mwananchi, sema alijitia tu wazimu kwenda makolokolo huko. Babu vipi, kuna kingine?
Sasa mnaenda sasa hivi mna pointi zenu 9, mna pointi 9.
9. Sema kwa nguvu, pointi 9 mkononi.
Mtani wenu sasa hivi ana pointi 4. Sasa hii safari nataka useme kwamba ndo gari limewaka, mtani wenu hawezi kuwakamata tena.
Bosi, mwisho wa msimu nakuomba urudi hapa. Umeelewa? Nina pointi 9 tayari zipo mkononi. Yeye sio ana pointi ngapi, mimi hata sijui hayo, na sitaki kujua kabisa habari zake. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikwambie, ana pointi 6 zangu mkononi.
Simba huyu.
Ana pointi zangu 6 mkononi. Hapo inatakiwa achague yeye. Sijui kama unaelewa. Anipe pointi 4 kama misimu iliyopita au aniachie zote 6. Kazi kwake kuchagua.
Unamchapa nyumbani na ugenini.
Hata akinipeleka Bunju, hata anipeleke Machava, hata anipeleke sijui wapi huko, Ngalinga wapi huko.
Ogopi moto wake, maana ametoka kushinda juzi huko nani huko wapi kunaitwa Botswana, ameshinda juzi.
Ana moto gani?
Ogopi moto wake.
Wewe ile timu unaijua? Ametengeneza nafasi ngapi? Baada ya yale magoli mawili kushinda yale hapa. Goli la kwanza wenyewe haifahamiki mchezaji gani alishinda, mara Boko, mara sijui Onyango, mara nani. Wewe ulijua ameshinda mchezaji gani? Goli la kwanza haieleweki. Goli limeingia kwa upepo tu. Alafu unaniambia kwamba angeshinda siku ile ya ngao ya hisani.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni papatu papatu.
Papatu papatu mjomba, angalia mpira wa profesa. Kwanza kocha wao ulimuona? Alikuwa upande gani? Kocha yupo juu. Hajui nini afanye. Mpira wa profesa, mpira pasi, yani pasi pasi pasi, yani wanatafutana. Sisi Yanga saa hizi pointi 3 ni yani ni lazima, umeelewa? Yani ambacho saa hizi tunakihitaji ni ushindi kuanzia goli 2 kwenda mbele. Sijui kama unaelewa, goli 2 kwenda mbele. Hicho ndo tunachokitaka mashabiki wa Yanga. Habari ya pointi 3 hilo halina mjadala popote pale. Tuna benchi la ufundi lililokamilika, benchi la ufundi la wasomi akina profesa Nabi. Sijui lazima uwe na heshima bro, sijui kama unaelewa. Hivyo
Kwa hiyo Yanga mwaka huu ni wenu.
Simba ni wa kwetu. Yaani yoyote kwanza, sio Simba tu, yoyote atakayekatiza kwenye anga za Jangwani, da Young Africa. Wewe hebu iangalie kwanza. Yaani yoyote atakayekatiza kwenye hii rangi, I say ama zake.
Kidogo uzungumzie uwezo wa Fiston Mayele, lakini pia Feitoto kidogo ambao wamefunga mabao katika siku hii ya leo dhidi ya KMC.
Fiston Mayele yule mtu ni anajua, ni moto wa kuotea mbali. Yaani hana swali yani uwezi utaanza kumjaji kuanzia wapi? Sijui kama unaelewa. Yaani sema hivyo tu, yani anakosa baadhi ya nafasi nini, lakini akishapata nafasi moja bro, lazima kuadhibu na ana mambo ya kutuliza chini mbwembwe mbwembwe nyingi. Sijui kama unaelewa. Yaani akipata nafasi moja, unapokuja kuzungumzia habari ya Feitoto. Feitoto najua kabisa kwamba hawezi kumaliza huu msimu. Ni mchezaji mwenye mkataba mkubwa mrefu zaidi kuliko wachezaji wote pale, lakini kuna timu kubwa. Sijui kama unaelewa, lazima zije kuvunja mkataba. Yule mtu
Wanasema Simba wanamtaka, anaweza akatimkia kwa mtani wenu.
hawezi kufanya hivyo.
Kwa nini?
Ana akili yule mtoto Feitoto. Kwanza ana mahaba na timu yake cha kwanza. Alafu hawezi kwenda kuwa kolo. Anajua Yanga wanahitaji nini, Yanga wanampa nini.
Wapo wachezaji ambao walisemekana hawezi kwenda upande wa pili wakaenda, wapo ambao walikuwa Simba wakaja Yanga, kwa Yanga wakaenda Simba. Hela.
Mtajie nani nani na amefanya nini?
Kina Nionzi, Mrisho Ngasa walienda.
Kafanya nini? Kafanya nini? Enzi hizo mjomba, yani usizungumzie mambo ya kale, zungumzia saa hizi. Kuna mchezaji mmoja alitoka Yanga kwa mbwembwe akaenda upande wao wa Makolo. Saizi anafanya nini?
Nani wewe?
Mimi sitaki kujua, lakini mimi sijui, yani mimi sijui. Wewe tafuta mchezaji ambaye amegeuka kuwa comedy pale. Yeye kazi yake ni kuwafurahisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Basi hamna anachofanya uwanjani.
Kwa hiyo amekuwa comedy.
Amekuwa comedian.
Ni nani huyo?
Mimi sijui, wewe kazi yako kumtafuta. Kazi yako kumtafuta pale. Ndio utajua nani comedian pale. Ameacha kazi ya uchezaji amegeuka kuwa comedian. Inatosha kwa leo.
Makocha watatu timu moja.
Watajua wao babu, yani sisi hatujui hizo mambo, sisi kule tunajui na maprofesa. Wewe kuna darasa limefunguliwa la makocha pale, hawataki kuja, wanaona aibu. Shauri.
Bwana, shukrani sana. Inakuwaje ndugu?
Kama kawa tu, fresh kabisa.
Mambo anasemaje? Naona leo mnapata matokeo ugenini.
Hilo ni jambo la kawaida. Sisi kama Yanga kwanza tuliangalia kitu kimoja. KMC viwanja vyao viko hapo uwanja wa Taifa ndio wanapochezaga mara kwa mara. Lakini wakajifanya wajanja, oh sisi Taifa sijui hatuna watu, wakatupeleka Songea. Lakini sisi kama kawaida, sisi tukienda mikoani ndo kama nyumbani, yani kama ulivyoona pale mambo ni safi yani.
Sisi tulivyofanya leo ni jambo la ya mwendelezo kabisa, kwa sababu KMC kama KMC sisi kwetu yani kutoboa kuchukua pointi 3 kwetu, labda jamaa wale waweke hela kidogo, ndio kidogo unaweza kupata sare tu.
Uwezo wa kikosi chako, timu yenu ilivyocheza leo Yanga, unazungumziaje kama shabiki wa Yanga?
Sisi tunarejea pale pale kwenye maneno ya kocha kwamba timu ili iwe vizuri lazima tuijenge ndani ya miezi mitatu. Kama kocha alivyotuambia atajenga timu ndani ya miezi mitatu, na hii ni mechi ya tatu tu kwenye ligi. Kwa hiyo sisi timu yetu bado tunaendelea kuijenga mdogo mdogo. Mwisho wa siku mtaona tu baada ya miezi mitatu kuisha, mtaona Yanga imebadilika kabisa, yani sio ya kushinda mbili tena, sio ya kushinda moja. Itakuwa
Misimu iliyopita watu walikuwa wanazungumzia sana mpira ambao ulikuwa ukichezwa Yanga. Walikuwa wanacheza sana, wanatumia sana mipira mirefu ile wakwambia kukimbizana, lakini sasa tunaona zinagongwa touch fupi fupi, zinagongwa zinaonekana. Hii ni nini hasa ambayo Yanga tunaiona hatujazoea hiyo kuiona kwa Yanga, sasa tulikuwa tunaiona akiitumia mtani wenu Simba.